Baraza kubwa nzuri tena zaidi pembezoni kushoto, kanusha Gae pande la pasi kumtafuta mwenzake. Ana kasi sana mchezaji huyu Melvin upande wa kikosi cha Kibabii,
Achungwe sana na mabeki wa timu ya Bungoma.
ana kasi sana manake mpira yote winga zote yuko pale. Anza kwake Melvin, kwake Ian Simiyu, Marcelo chenga namna gani, babatiza mtu toka nje, mpira wa mrusho wangu wangu manza kwake Gai, gamba la kifua, hatari hatari, maish namna gani, kosha dira, piga potelea mbali.
Ananikumbusha Eric Marcelo Ouma lake
Wakati wangu nikicheza na wachezaji maarufu kama Papa Francis Atwoli, Fred Matiang'i, baadhi ya wachezaji ambao mimi nilicheza nao.
kabisa,
Matiang'i wakati kama angekuuliza kaka Ian,
wachezaji wa siku nyingi sana, kina Wakoli before.
unaua ndege watalii waone nini? Goal kick. Dakika ngapi mwenzangu?
Dakika ya 17 sekunde ya 11 kipindi cha kwanza.
Teleza ngani, jaribu kubaraza kwa kichwa. Kibabii namna gani? Toka jezi nambari 7 Bungoma High School. Tafuta mwenzake kadogo kazuri, jezi nambari 9, achia mwenzake namna gani? Kosa mawasiliano. Kwa mwachia mwenzake Brunji, lakini kana kwamba yeye akaondoka kimwachia mwachia.
Goal kick.
Goal kick. Hana haraka, haonekani kuwa na wasiwasi yoyote mlinda lango huyu Willis. Shughuli safi ni kwamba ni mzoefu wa namna gani? Ian Simiyu pembezoni kushoto katika uwanja
Hivyo tu.
12. Kibabii namna gani? Kuja mbio sana mchezaji jezi nambari 2 Sirma John anamchonga mwenzake, yuko chini kwa maumivu. Mara hiyo hiyo mwatabibu muganga kule Tanzania anasema hivyo,
Muganga
anaingia uwanjani, yuko chini mchezaji,
angalau huyu anaweza kukuacha na matumaini.
maanake yuko na mkoba wake pale. Nimezoea waganga vile vile au matibabu wakivalia nyeupe, wale wa timu yangu ya Nalutiri Online FC kuja na maji, umesema holy water, maji matakatifu, uninyunyuzia maji, anakunyunyuzia kunyunyuzia nyunyuzia, mtu ameumia kichwa maji, ameumia sanduku la agano maji.
Anakuja na maji alafu holy water, maji matakatifu mguu,
Leo naangalia huyu wa Kibabii kweli ni shule ya kitaifa, maanake huyu amejipanga.
mambo mazito. Sasa ndio wakati unasikianga kwamba kocha pumua, tupatie story, njooni hapa hivi, alafu
Huyu ni mwalimu Chris, mwalimu baji ya technical bench ya kikosi cha Kibabii.
anakula mizengo, anakula story na anamwambia sasa kidogo
Napenda sana staili yake ya kusimama mara kwa mara anapotoa mawaidha.
ala.
Utamwona staili yake ya kusimama na ikubali mara kwa mara anapotoa mawaidha.
Unasema style ya kusimama, ala, ashamaliza shughuli ile.
Mwalimu Chris, zungumza mchezaji jezi 15 ukipenda, mchezaji wa kikosi hiki cha Bungoma High School, ukipenda ama ukinafasika umuita Katenge Ezron na Ian Simiyu. Anaondoka Katenge kwa maumivu, lakini natumai basi atarejerejea mchezoni pale kwenda kuicheza mpira wa ikabu. 32 George Maka Hansa Kimbo anafanana rafiki yangu Aluda.
Aluda, aha.
Unamkumbuka huyo kweli?
Wacha tu mambo yale.
Piga nzuri sana George Maka. Teleza ngana magani? Hatari. Baraza kwa kichwa beki msarabu pembezoni kulia. 15 nahodha wa kikosi cha Bungoma High School toa nje.
Kona ya kwanza mchezo.
Kona ya kwanza.
Wanafaidi kona ya kwanza mchezo.
Huyo George anasema wacha nitoe nje nipumzike. Sitamanga, sitamanga. Kila sha. Kona sikiza tizama. Uko wapi? Uko na nani? Philip kwenda kuwajibika.
Sikizia hii kona.
Wanajipanga mabeki, wanajipanga vile vile washambuliaji wa kikosi cha Kibabii. Philip Baraza zuri, hatari! Ni yule yule mnyama Glory Maina. Mais, mais, mais.
Tulia kwanza.
Mais.
Anasema let me tell you Maina.
Zuri, hatari! Ni yule yule mnyama Glory Maina. Mais, mais, mais.
Tulia kwanza.
Kule kona, kule kona.
Let me tell you Maina. Inapigwa kitu kichwa kizito.
Amepiga kona nzuri sana mchezaji Philip. Kona nzuri.
Dakika ikiwa ni ya 20 kipindi cha kwanza. Kibabii 1.
Mwenzangu, naarifiwa kwamba bao linampa Philip. Bao ni lake Philip. Angalia mwamuzi wakati.